Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally, namzungumzia afisa habari wa Simba, ameweza kuposti picha ambayo unaitazama hapo juu na kuambatanisha maneno haya. Yaani picha inamhusu wanamuita Saido Ntibazonkiza. Saido alikuwa anaichezea Yanga, aliweza kufanya makubwa sana, lakini Yanga wakachana naye akaenda kuichezea Singida Big Stars. Lakini Simba kwenye usajili wa dirisha dogo ameweza kumchukua na sasa ni mali ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Na kikubwa ambacho Yanga aliweza kusema wakati Saido anaondoka, alisema kwamba umri umemtupa mkono. Sasa wameamua kusajili wachezaji ambao ni wenye umri mdogo. Baada ya kwenda Singida Big Stars, Simba walimuona kwamba anafaa na hatimaye wakamsajili hivi juzi tu ama hivi karibuni. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally ameweza kuweka picha hiyo ambayo unaitazama kama nilivyokuambia hapo awali na kuweka ujumbe huu unasomeka hivi. Anasema unaweza ukafikiri mchezaji ni mzee, kumbe alikotoka alikuwa hatunzwi, halipwi vizuri, nyumbani wanaishi wanne wanne, kwenda mazoezini wanapeana lifti. Ona Saido siku mbili tu ameng'aa na umri wake sahihi unaonekana. Hii ndiyo Simba, pepo ya wachezaji wa Tanzania. Ijumaa atakuwepo Benjamin Mkapa. Hayo ni maneno ambayo ameambatanisha na picha hiyo ya Saido, akimaanisha kwamba alikotoka sasa hajapataja ni Singida ama ni Yanga, ila amesema tu huko alikotoka alikuwa hatunzwi, halipwi vizuri, na hata wakiishi nyumbani wanaishi wanne wanne. Mazoezi yenyewe walikuwa wanakwenda kwa kupeana lifti. Ni wapi huko? Hebu achia comment. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi hujachelewa, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo nasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Sina la ziada. Bye bye.